Mambo vipi bro?
Ile ile miaka ya Kobe.
Au sio? Unyama ni mwingi. We ni kati ya waimba singeli ambao umehudhuria party ya Tin White. Nataka kujua ukaribu wako wewe na Tin White ukoje?
Ya mi Tin White ni blaza yangu, tunaishi vizuri. Yani tunaheshimiana na katika kazi zetu tunashirikiana mara kwa mara. Na isitoshe mimi Man Fongo nipo katika timu ya Mkojani Gang, na hata kwa Tini wakinihitaji vile vile kama familia nakuja, kutokana sisi wote ni kitu kimoja, tunashirikiana.
Kabisa. Nimekuona sasa hivi umeingia pia kwenye kufanya hizo series zao na vitu kama hivyo. Nikataka kujua kwamba je, ulikuwa na hicho kipaji ama ni kwa sababu ya ushikaji wameamua bana mwanetu naye apate chochote kitu?
Ya mimi ni familia, tulianza tangia katika ugaigai, baada ya kutoka katika ugaigai ndo tukaja tukaingia na huku, lakini hii ni familia na tunashirikiana vizuri na ndugu zangu, kwa akiona kama kuna nafasi ambayo naweza nikawasaidia nawasaidia, na mimi nikiwa na nafasi wao hawakuweza kunisaidia na hapa nafasi wananisaidia. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kushirikiana.
Kabisa. Kuna new joint mjini Fagio kama sikosei, inafanya vizuri. Nataka kujua mapokeo yake ni kama ulivyokuwa unayatarajia kwa ukubwa uliokuja nao,
Ya kwa kweli siwezi kuficha na siwezi kuongea, kwa kuongea ukweli zaidi ni ngoma ambayo nimeachia kama bonus na sijaifanyia promotion na sijaifanyia kitu chochote. Na hata kwa kuachia video kwake kwenyewe sijaenda kutambulisha katika media yoyote, na sijazungumzia na sijafanya post. Hata familia zangu zote wakina Mkojani wakina Tini bado hawajaposti hicho kitu, ila kutokana watu walikuwa wanasema Man Fongo bwana, mbona anaonekana sasa hivi kama anaigiza, hataki tena kuimba. Kwa hiyo zika stories zimekuja, Man Fongo hataki kuimba sasa hivi anaigiza. Kwa hiyo nikawachia kama bonus ili waone kwamba mimi muziki nafanya na kuigiza naigiza vile vile.
kwamba mangoma yapo tu.
Yaani ngoma zipo na sio hizo, zipo nyingi zaidi. Nipo sasa hivi katika kampuni UBT, nipo kwa meneja Kandoro, tunashirikiana na kuna kazi nyingi sana tushatoa video, na ndio maana hadi nyingine tunaachia kama bonus. Hii mimi nimeachia nyimbo kama bonus, lakini bado sijaachia ngoma official.
Kabisa.
Nikija kuachia ngoma official ndo watu watajua Man Fongo bwana kumbe alikuwa anafanya hivi, lakini badala hapo ndo anaachia ngoma official zaidi ya.
Kabisa. Sasa hivi kuna watu wanafanya sana, yani kwamba unaona kabisa kuna ushindani mkubwa sana wa singeli. Kipindi nyewe mnafanya, ulitegemea muziki wa singeli unaweza kuwa biashara na namna hii ulivyo leo hii?
Ya, tukopo tuna imani kwamba mziki utakuja kuwa mkubwa zaidi, ila kwamba tulikopo tunakubali kwamba Mwenyezi Mungu anatoa riziki, binadamu anachelewesha. Kama Mwenyezi Mungu anatoa riziki, binadamu anachelewesha. Kwa hiyo tukawa tuna imani kwamba mziki utakuja kuwa mkubwa na utakopo sio Tanzania tu, hadi nje ya nchi. Umeona kama hapa Singeli to the world, Singeli Fest, Singeli to the world, kwamba mziki sasa hivi umeenda kidunia, kwamba haya ndio tulikopo tunategemea kwamba atakuja kuwa baadaye.
Singeli festival, yes. Kabisa.
Unajua Mwenyezi Mungu, ukiomba mabaya Mwenyezi Mungu anakutimizia mapema. Ukiomba mazuri Mwenyezi Mungu atachelewesha.
Aone kama utakata tamaa.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaombewa sana mabaya na ndio maana ikachelewa Singeli kuja kuwa kubwa. Umeona bwana, lakini Mwenyezi Mungu alishatoa riziki zake kwamba sisi tuzidi kuja kuwa wakubwa baadaye. Ndio leo hii inakuja kuonekana. Kwa nini? Kwa shani zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Singeli tulikuwa tuna imani itakuja kuwa kubwa zaidi, na ndio maana hata nyenyewe mnaona sasa hivi Singeli jinsi ilivyo, na kuna watoto baadhi tofauti tofauti wanazaliwa. Ni kitu ambacho cha kujivunia. Hata zamani mtu alikuwa hawezi kumruhusu mwanae kumwambia bwana imba mziki wa Singeli. Lakini leo hii mtu akiona mwanae anaimba, ambia da mwanangu unafanya kitu hicho na mimi nakusupport, kwamba nini, tayari kashaona kwamba anapoelekea nini katika njia ya kupata mafanikio. Inachotakiwa ni kumsupport mwanae mradi aweze kufika katika ndoto zake.
Kabisa. Hapo hapo kuna msanii mwenzenu ambaye anafanya vizuri pia, lakini amechukua tuzo ya msanii bora wa singeli. Nataka kujua unahisi Dulla Makabila alistahili kupata hiyo tuzo ya msanii bora wa
Hata sijui mimi kusema hivyo kwa sababu wao wenyewe ndio wanaojua wanaotoa tuzo. Ya, kwa hiyo siwezi kuongea kusema oh fulani hastahili kupewa tuzo au fulani anatakiwa kupewa tuzo. Sisi wote ni binadamu na kila kitu kinakwenda kwa wakati. Wakati utakapokuja na mimi nitapata tuzo yangu kama yeye wakati wake kapata. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna mtu anayejua kesho yake. Yeah.
Amekuwa akitamba sana, anaandika sana status wapi, kila sehemu anaandika sana, Instagram pia, kwamba anaamini yeye ndo ana mafanikio, ana pesa, mziki umemlipa wa singeli. Anataka kujua kwako hiyo wewe unaiwekaje? Waga unaichukuliaje ukimwona msanii kama yule anafanya kitu kama hicho?
Siku zote kila mwamba ngoma vutia kwake. Kwa hiyo mwache anachojiona yeye, achosema yeye ana pesa, ana pesa. Yeah, lakini na Wengine nao wenye pesa wapo wamekaa kimya. Au wewe unavyoniona kama mimi unaweza ukasema nina shida hivi. Unavyoniona.
Lakini umekaa kimya.
Au wewe unavyoniona tu muonekano wangu.
Ah, una pesa ila umekaa kimya.
Au kwa kimuonekano unavyoniona una.
Ah, una pesa.
Ya, kwa hiyo basi ndio hivyo. Kwa hiyo katika maisha kila mtu anajua mwenyewe anavyoishi. Kwa hiyo kila mtu anachagua lifestyle yake ya kuishi. Kama wewe unataka kwamba watu wakujue una pesa,
Kuna namna ambavyo watu walikuwa wanamzungumzia kwamba sio mzuri sana kwenye kudumu kwenye mahusiano. Nataka nijue komenti yako wewe kwenye huyu mpenzi walioachana hivi karibuni na mahusiano mengine ambao wewe ni msanii ambaye pia unawishi kumshauri kitu kwenye
mahusiano siwezi kumshauri mtu mimi eti mahusiano. Nikwambie eti bwana oh, achana na huyo, kesho kutwa umelala na mchumba wako kitandani. Mmerudiana mapenzi yenu, uje kusema Man Fongo aliniambia nikuache, uje unitie ubaya.
ubaya.
Kwa hiyo mimi siwezi kukushauri katika mapenzi hata siku moja, ila najua wenyewe kama una mapenzi yako umeamua kutengeneza mapenzi inakopo vizuri, ila mapenzi sana katika mtandao nakopo sio mazuri, kwa sababu nakopo hayadumu, kwa sababu wengi wanatamani kuona mnaharibikiwa leo, mnaharibikiwa kesho. Kwa hiyo hata mimi nikitia neno langu sitakuja kusifiwa, bali nitakuja kuvuna ubaya tu baadaye.
Kabisa. Kabisa. Kwenye mahusiano wewe status yako ikoje kwenye mahusiano sasa hivi wewe?
Mimi tangia kitambo mimi nipo na mke wangu naishi naye mama hiki tangia 2015 hadi leo hii nipo naye, na tuna mtoto mmoja na miaka 5 na tuna miaka 9 sasa hivi, mwakani unatimia mwaka wa 10, lakini hakuna watu wanaomjua.
Unawezaje? Nataka uwape experience pia mastaa wenzako kwamba hili linawezekana, ukawa na familia na ukawa unafanya mziki na bado msiachane pia, kwa sababu ndoa nyingi zimekuwa kwenye shida, nadhani umeona.
Yeah. Kutokana kitu hicho nimeweza kudumu na mke wangu kwa sababu sio mtu wa kumweka katika media wala kuweza kuzungumzia mambo yangu ya kimziki wala mambo ya nini. Yeye ni mtu mama wa nyumbani na anashughulikia vitu vya nyumbani. Kwa hiyo laiti ningemleta angekopo ni mtu wa media au angekopo kama ni mtu wa mitandao mitandao na mambo mengine, na maana kopo tayari tunatengeneza kwamba kuvutana, kujenga yani kujenga purukushani kati yangu mimi na yeye. Ina maana yeye angejiona kuna kipindi yeye ni mkubwa zaidi yangu mimi na mimi najiona wewe huwezi kufanya chochote bila mimi. Kwa hiyo ina maana unakopo tayari kila mtu yeye anakopo anajichukulia na fansi wake. Lakini wewe ukishamjenga wewe kuwa ni mama wa nyumbani, hata kama kuna biashara unafanya lakini kwamba tofauti na mimi, lakini siwezi nikakupeleka kama kitu ninachokifanya mimi wote, yani wote sisi tuwe mastar.
Kabisa.
Yaani star kwa star hawezi wakadumu hata siku moja.
Kabisa.
Ila star unaweza ukamchukua mtu wa kawaida na mkakaa miaka mingi sana.
Safi sana. Kwenye Bongo Flava huku tunaona Harmonize, Diamond wamekuwa kila mtu anasema ngoma yake ndo international ndo nini. Kwenye Singeli nataka nijue ni msanii yupi ambao unaona anaipambania Singeli hasa kwenda international, kwa maana hiyo duniani zaidi.
Ya wasanii wote wanapambana kwa sababu hadi sasa hivi wote ni international, kwa sababu hakuna msanii wa Singeli ambaye hajaenda nje, labda wengine wana matamanio kwenda nje nao wataenda nje, lakini Singeli to the world. Mwenyewe unaona hapa Singeli to the world kwamba ya yani ni kitu cha kawaida sana.
Kabisa. Sasa hivi mnazikanyaga ndege kama
Kwa hiyo mziki tayari umekwenda, na kule tulipo kule kuna sehemu ambapo zinapigwa biti za Singeli tu hata msanii haimbi na zimepenya. Kwa hiyo haina haja ya kujimwamba pai ukasema kwamba mimi international, yani Singeli ndo international, so fulani international.
na zina vibe ya kutosha. Sio msanii tena.
Yeah.
Ah, hiyo nimeipenda kutoka kwako. Nataka kujua Baba Levo aliwahi kuzungumza kwamba anawishi kwamba mziki wa Singeli ndo uwe mziki wa Tanzania, yani kwamba ndo mziki ambao unaweza kwa wazungu wakacheza kiwepesi zaidi na ndo mziki ambao unapenya. Hilo wazo lake unalionaje? Ni sawa au kuna namna aliteleza?
Hajateleza, ni sawa, kwa sababu ndio maana nikakwambia kabisa leo hii Singeli inapigwa biti tu huko Marekani, huko wapi, huko sehemu nyingine tofauti tofauti, watu wanacheza kwamba ni mziki ambao umepenya. Singeli imechukua matabaka mengi kutoka Tanzania. Kuna Wakwere, kuna Wazaramu, kuna Wazigua, kuna Waluguru, kuna Wamakonde. Ukipiga nyimbo ya Singeli kila mtu atacheza katika nyimbo zao wanapocheza kinyumbani, staili zao za kikabila zao, na zinaingia vizuri.
Na zinaingilia.
Yeah, kwa hiyo Singeli imechukua matabaka makubwa sana kutoka nyumbani Tanzania. Kwa hiyo Singeli ni mziki ambao wa asili ambao unabeba makabila yote ya kinyumbani kucheza staili zao za kinyumbani za kiasili.
Kwa hiyo na wewe ungetia neno kwamba ama BASATA ama wizara ambayo inahusika na sanaa irasimishe kwamba Singeli ndo mziki wa Tanzania.
Ya kurasimisha inawezekana. Kama mara kwanza ilikuwa kuna mchiriku akasema ni mziki wa kiuni na ukashindwa kupata ya time kubwa kama Singeli ilivyopata kwa sasa hivi. Kwa hiyo unatakiwa tu kuwasilisha Mziki uwe mziki wetu wa kinyumbani. Kama kuna miziki mingine Bongo Flava, kuna taarabu, kuna nini, kuna nini, unaweza mkasema bwana, zipo miziki mingine tunafanya, lakini mziki wetu wa asili ambao kutoka nyumbani ni singeli. Sio mbaya, kwa sababu hata wasanii wa Bongo Flava nao sasa hivi wanafanya singeli. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia cha kutoka nyumbani.
Kabisa. Kivyere inafanya vizuri YouTube. Tutegemee kukuona zaidi kwenye ngoma na movie za Mkojani.
Ya, mtaniona sana. Yani mtaniona sana na mtaniona kila episodi zinazotoka mtaniona, na sio Mkojani tu, hata kwa Tin White mtaniona. Kwa hiyo mimi tayari mimi ni familia kubwa, ni Mkojani Gang, familia yangu ya nyumbani. Tin White tunashirikiana, my brother, ni ile ile heshima miaka ya kobe.
Mimi nikushukuru sana bro.
Asante.
Asante kwa muda wako.
Poa.
Yes.